Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Wanakiri kwamba sasa wanaweza wakapima kukua kwa biashara zao, na hili linaonyesha jinsi ambavyo kama tukiendeleza zoezi hili tukawafikia wananchi wengi zaidi, ninaamini wananchi wengi sana watanufaika, na kwa upande mwingine pia itakuwa ni kukua kwa uchumi kwa taifa letu. Kwa mimi niwashukuru sana, niwashukuru Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda, niwashukuru Wizara ya Ardhi kwa jinsi ambavyo wamekuwa wakishiriki katika kufanya kazi hizi za urasimishaji, katika kutoa elimu kwa wananchi wetu na hata katika kuwafuatilia pia kujua wanaendeleaje na wana changamoto zipi ambazo wanakutana nazo. Hii inawatia moyo kujua kwamba wako pamoja na serikali.
Wapate wasikie. Ofisi yenyewe ndogo, ni kubwa.
Ilikuwa ni ya mtu mmoja.
Asalamu alaikum, karibu.
Alaikum salam. Haya.
Naam. Karibuni ZFDA. Hapa ni kituo cha One Stop ambacho kimejumuisha taasisi mbalimbali za serikali ambazo zinatoa leseni kwa wafanyabiashara pamoja na wajasiriamali na wananchi kwa ujumla. Vile vile kwa upande wa ZFDA kwa sasa hivi tupo katika ile kutoa vibali vya wanasema renewal au kujirejista upya, kama una duka lako linahusiana na mambo ya chakula, dawa, vipodozi, yani mfano ni pharmacy hizo au mabucha au magodauni ya kuhifadhia vyakula tofauti tofauti, badala ya kwenda kule headquarter, tunasema sehemu ofisi kuu, tumepata fursa kwa kuwa na kituo hichi cha One Stop ambapo tutapata huduma kama za kule, lakini zitakuwa kwa urahisi zaidi. Kwa mfano, umekuja umeomba kibali hapa cha duka lako la chakula, kwa hiyo utakatiwa kibali, utaanza process hapa, na vile vile baada ya ile kuondoka kwenda kusema unaenda benki kulipa, PMZ itakuwepo karibu hapa na PRA pia atakuwepo, ni watu wa leseni pia wanahusika. Kwa hiyo zile taasisi zote zinasababisha upate kibali kwa wakati mmoja haraka haraka zitakuwa zinapatikana hapa hapa. Hayo mambo.
Chini ya uangalifu wetu sisi. Kwa hiyo tunachohusika ni kutoa leseni za uendeshaji wa shughuli za kemikali, vile vile tunatoa vibali vya kuingiza na kutoa kemikali ndani ya nchi. Kwa hiyo hapa kutokana papo karibu na bandari na vile mjini, kwa hiyo itakuwa ni rahisi mtu ana mzigo wake wa kemikali analipia hapa benki, anapata kibali chake, anatoa mzigo wake. Tofauti na pale mwanzo ilikuwa lazima aje Maruhubi achukue kibali arudi tena bandarini, ingemuia vigumu. Asanteni kabisa.
Bali kwa hiyo uwepo wa pamoja hapa utamrahisishia mfanyabiashara kupata zile prosesi zote kwa muda mfupi. Kwa hiyo akitoka hapa kama anahitajika kwenda ZFDA inakuwa ni rahisi, na malipo tunafanya benki. Kwa hiyo uwepo wa benki hapa pia inakuwa ni rahisi kwa mfanyabiashara. Kwa hiyo tunashukuru
Nafikiri zoezi hili au uwepo wa kituo hichi imeongeza katika ufanisi wa mapato na makusanyo ya taasisi zenu
kwa swala hili haja affect mapato, kwa sababu mapato yanaingia kwetu kwa asilimia yote, lakini inafanya tu inaleta urahisi kwa mfanyabiashara.
na kurahisisheni nyewe wenyewe kukusanya.
Katika inaturahisishia sana katika kukusanya, kwa sababu huu inafanya wafanya biashara wengi kuja kukata leseni bila shuruti, kwa sababu wengi wanakimbia ile prosesi za hapa, mara nenda hapa, nenda hapa, nenda hapa. Kwa hiyo wanapoona kwamba huduma zote zinatolewa sehemu moja inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo itatusaidia sana kwa mfanyabiashara.